Jina la Yesu Kristo, Bwana wetu aliye hai. Na ndio maana wengine lazima wakuite mchawi. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima wakuite mchawi. Amejuaje? Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Watu wa Mungu, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Mimi nampenda Yesu jamani, jina la Bwana libarikiwe. Unisikilize, wengine tungekuwa tumeshakufa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ni rafiki yetu anayetupenda mno, wakati wanawaza kutuharibia, kabla hawajafanikiwa tunajua. Jina la Bwana libarikiwe. Wamepanga masiri kwamba tena haikuwa mara moja, yaani wameshatoka, wamezungumza, wamemaliza kikao, kambi yao wameshaitengeneza kwamba jamani ni 1 2 3, wameshamaliza. Wanasema kwa hiyo siku fulani Elisha, kwa sababu ni marafiki na Mungu na Mungu ameshamwambia kambi ya adui zao inachokifanya, anatembea, anafika, anamwambia mfalme, chukua jeshi lako na kikosi chako, usipite upande fulani, kwa sababu maadui zenu ndiko wanakuelekea, ninyi kwenye kona hii huko. Majamaa wamefanya upelelezi, wameshajiridhisha kwamba kikosi cha mizinga cha Israeli kipo mahali fulani, kwa hiyo tuende tukateketeze. Wanafika wanakuta hora katika jina la Yesu Kristo, Bwana wetu aliye hai. Na ndio maana ukishakuwa na urafiki na Mungu, wakati wachawi wanapanga mipango kwa ajili ya kukuua, kwa ajili ya kuroga biashara, saa nyingine wanaweza wakafika kwenye biashara, hawakutani na biashara, wanakutana na vitu vingine. Wakati wanapanga kuharibu watoto wako, hawakutani na watoto wako, wanakutana na vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu kinachokusaidia ni kupendana na Bwana, kinachokusaidia ni urafiki wako na Bwana, kinachokusaidia ni kupendana na Bwana. Wanaompenda Yesu wako wapi? Wape makofi na vigelegele katika damu ya Yesu Kristo, Bwana wetu aliye hai. Hauhitaji kuwa na mashaka katika kumpenda Yesu, hauhitaji kuwa na wasiwasi katika kumpenda Yesu. Yeye alianza kukupenda wewe, alikuchagua wewe, akakupenda wewe, ndio maana alikufia, ndio maana uko hai. Unisikilize, kitendo cha wewe kukubaliana kumpenda Yesu, mnakuwa marafiki. Yesu ni rafiki wa kweli. Yesu ni rafiki sio mnafiki. Yesu ni rafiki anayekupenda wakati wa shida na wakati wa raha. Raha kwa Yesu, makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni raha kupendwa na Yesu. Ni raha kuwa rafiki ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna jambo zuri kama kuwa rafiki yake na Yesu. Kuna matokeo mazuri. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unapokuwa rafiki ya Yesu, yani hakuna kitu kinaweza kufanya. Nilikuwa najaribu kuwashuhudia watu mahali fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja kwa pale kazini kwangu, miaka ya nyuma nyuma kidogo, tulipokuwa soko la wakulima kule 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 kwa zamani. Asubuhi hiyo sitakuja kuisahau. Asubuhi ninafika pale getini pale, kutoka getini naingia pale nilipokuwa nafanyia kazi. Nafika pale nakuta wamemwaga madawa, nakuta wameweka sio na vitu gani, na madawa mengine meusi, sio na madamu wamemwaga, sio madamu ya sijui ni kuku hizo hizo, sijui nini, nimesema hangaika nazo. Namwambia geti linapofunguliwa nakuta pameshachafuka. Na watu wanavyojua kutisha, mchungaji, watu wanavyojua kutisha, watu wanavyojua kutisha, wanasema unajifanyaga mtumishi, utaona. Si unajifanya wewe ni mtumishi, utaona sasa. Unajifanya wewe ni mtumishi, sawa. Wakati wao wametaharuki, mimi namuuliza rafiki Yesu, my friend Yesu, haya madude vipi? Yesu anasema usiogope. Anasema usiogope. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana wetu aliye hai. Sio Wanashangaa. Mimi rafiki yake na Yesu sina muda wa kushangaa. Kaanza kuyafagia, kuyafagia, kuyakusanya, kuyafagia, kuyafagia, kuyafagia. Wakati huo Mungu ananipa na neno la Mungu. Msikilize, anayeroga haroga hivi hivi, anaroga na maneno. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi niko sokoni, miongoni mwa maeneo ambayo ushirikina unafanyika kwa wingi na kwa viwango vya juu ni masokoni. Bwana asifiwe. Jamani, walioko masokoni ambao na wao wanafanyaga kazi masokoni, punga mkono kama uko hapo, useme mtumishi wewe ni mwongo. Kati ya maeneo jamani, watu wanahonga mpaka walinzi, yani ili tu akaroge sokoni. Yani anachukua shilingi 10,000 anampa mlinzi kwamba samahani, na mambo yangu, kwa chukua teni hii, kama huamini twende ofisini. Kwa hiyo mlinzi anaenda kushuhudia huko wanavyoenda kuroga. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mimi nikayafagia, nikayafagia, nikayakusanya. Nikasema dampo liko sehemu gani? Jamani, si uchafu unapelekwa dampo. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema ngoja nikupeleke dampo. Nikasema kama ninavyotupa huu uchafu ndivyo ninavyotupa maneno yote ya huyo aliyeyatamka kwenye eneo langu la kazi, na chochote kibaya alichokikusudia kwangu kikamrudie yeye katika jina la Yesu. Amen. Unasikia? Unajua kuna siku zingine unaweza ukafanya biashara mpaka yeye mwenyewe aliyekuwa anaroga anajidharau. Mwae kuona hiyo? Yaani nakwambia mpaka mchungaji kuja kunitembelea pale, unaweza ukasema